Naitwa Husna Yasin Faraji, ni afisa lishe kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Leo katika kipindi chetu cha afya ya jamii tutazungumzia juu ya masuala ya lishe kwa mgonjwa wa moyo. Kama tunavyojua, matatizo ya moyo na njia za mishipa ya damu imekuwa ni miongoni mwa visababishi vikubwa vya vifo duniani. Leo tutachukua nafasi hii kuonyesha ni nini tunashauri kwa mgonjwa wa moyo hasa kwenye upande wa vyakula na vinywaji vinavyopaswa kutumika. Lakini kwanza inabidi tujue kwamba shida za moyo au matatizo ya moyo ni nini. Hii inatokea pale ambapo kuna hitilafu katika utendaji kazi wa moyo au mishipa inayotoa na kupeleka damu kwenye moyo. Visababishi hivi vimewekwa katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza tunasema ni visababishi ambavyo vinaweza kuepukika, lakini kundi la pili ni visababishi vile ambavyo haviepukiki. Tukianza na visababishi visivyoepukika. Namba moja tunasema ni kuwa na umri zaidi ya miaka 45 na kuendelea, kwamba tafiti zinaonyesha kadri umri unavyozidi kuendelea, kadri tunavyozidi kuwa watu wazima, inaongeza nafasi ya kupata magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Lakini kisababishi namba pili ni kuwa na historia ya magonjwa ya moyo katika familia, kwamba kama tuna mzazi au ndugu au jamaa katika familia ambaye alishawahi kupata shida za moyo, basi na sisi tunakuwa katika nafasi kubwa ya kupata shida za moyo. Kuna kundi la pili ambapo tumesema ni visababishi vinavyoepukika. Katika kundi hili namba moja tunasema ni kuto kuzingatia ulaji sahihi au kuto kuzingatia kanuni muhimu za lishe. Namba mbili ni kuwa na uzito uliokithiri, kwamba pale ambapo tunapochukua uwiano kati ya urefu wako na uzito wako, kilo zako zinakuwa zipo juu zaidi. Na kama tunavyojua kwamba kadri uzito unavyoendelea kuwa mkubwa ndivyo unavyoongeza nafasi ya kupata shida na matatizo ya moyo. Lakini kisababishi namba tatu ni kuto kufanya mazoezi, kutokuwa na muda maalum wa kufanya mazoezi. Kisababishi namba nne ni matumizi makubwa ya tumbaku na sigara, lakini pia utumiaji wa pombe kupindukia, kwa sababu aina hii ya bidhaa zinazotumika zinahusiana sana na kwenda kuharibu utendaji kazi wa moyo na pia mishipa ya damu. Kisababishi namba tano tunasema ni kuwa na msongo wa mawazo. Tafiti zinaonyesha kwamba magonjwa ya moyo yana uhusiano mkubwa sana na afya ya akili ya mtu, kwa maana ya msongo wa mawazo. Nini tunashauri kwa mgonjwa ambaye baada ya kufanyiwa vipimo na akaambiwa kwamba ana shida ya moyo au shida ya mishipa ya damu? Na tukisema shida ya mishipa ya damu ndo pale wengi tunapojua kwa jina la cholesterol, kwamba anakuwa na mafuta mengi kwenye mishipa yake ya damu. Kitu namba moja ambacho tunashauri cha kwanza ni kupunguza matumizi ya mafuta kwenye vyakula vyake, kwa sababu namba moja katika kuweza kuleta hitilafu kwenye utendaji kazi wa moyo ni kiwango cha mafuta kinachopokuwa kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo tunashauri punguza mafuta kwenye vyakula vyako, na wakati huo huo pendelea zaidi kutumia mafuta yenye asili ya mimea, kuepukana kabisa na aina yote ya mafuta yanayotokana na wanyama. Lakini kitu namba mbili kwenye jinsi ya kupunguza matumizi ya mafuta ni kwa kutumia njia ambazo tutatumia kuandaa hichi chakula bila kutumia mafuta mengi. Kwa maana hiyo, badala ya kukaanga vyakula vyetu, ni bora zaidi tukachemsha au tukaoka au tukaunga, lakini kwa kutumia mafuta kwa kiasi kidogo sana. Lakini kitu namba mbili ambacho tunamshauri mgonjwa wa moyo ni kuongeza zaidi ulaji wa mboga mboga za majani kwenye vyakula vyake. Hii tunashauri itawezekana ikiwa kwamba kwenye kila mlo wake anaotumia unakuwa na kiasi fulani cha mboga mboga za majani, kwa sababu tafiti zinazofanyika zinaonyesha kwamba mboga za majani zinaenda kujenga kinga ya mwili. Mboga za majani zina kiwango kizuri cha vitamin and minerals ambazo ni zinatumika katika utengenezaji wa seli mpya na kutumika katika kujenga mwili. Kitu cha tatu ambacho tunashauri kwa mgonjwa mwenye shida ya moyo ni kuwa na ratiba ya kufanya mazoezi. Na aina ya mazoezi pia huwa inategemeana na hali ya afya aliyokuwa nayo mgonjwa, na aina pia ya mazoezi na muda wa kufanya hayo mazoezi. Kwa hiyo huwa tunashauri kadri mgonjwa anavyokuja kliniki kwamba ni aina gani ya mazoezi ya kufanyika na kwa kiasi gani. Baadhi ya mazoezi ambayo tunashauri kwa wagonjwa wetu ni kama vile kutembea. Kwa siku tunashauri angalau dakika 30 kila siku inakuwa ni muda wa kutembea. Kama ni mfanyakazi wa ofisini, basi kila baada ya masaa mawili au lisali moja na nusu anaweza akanyanyuka na kutembea umbali fulani. Lakini pia badala ya kupaki gari karibu na ofisi, unaweza ukapaki angalau mita 2 kabla ya ofisi ili upate ule muda wa kutembea. Pia kwa mgonjwa wa moyo tunashauri kufanya mazoezi, kwa sababu tunajua mwili unapokuwa umechangamka au anapokuwa na muda wa kufanya mazoezi ndivyo ufanisi na utendaji kazi wa mwili unapokuwa unatokea. Pia hata vyakula ambavyo anaendelea kutumia vinakuwa vinatumika na mwili kwa ufanisi. Kuna aina tofauti tofauti za mazoezi ambazo tunaweza kumshauri mgonjwa kutokana na hali yake na pia kwa muda gani anaweza kufanya aina hiyo ya mazoezi. Mfano, tunaweza tukamshauri mgonjwa kwamba angalau dakika 30 kila siku zinakuwa ni muda wa kutembea au mwendo wa haraka haraka, lakini pia kwa mwingine tunaweza tukamwambia ikawa ni kukimbia. Lakini pia kwa wafanyakazi wa ofisini tunaweza tukashauri kwamba badala ya kutumia lifti tukawa tunatumia ngazi kwenye kupanda na kushuka ukiwa ofisini. Na pia badala ya kutumia muda mrefu ukiwa umekaa, uwe basi na muda mwingine wa kutembea. Pia asubuhi au jioni ni unaweza ukapaki gari mbali ya angalau mita 100 kutoka sehemu ambayo unafanya shughuli zako za kila siku. Hii itakupa basi ule muda wa kufanya mazoezi, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo tunazipata ni kwamba mtu mgonjwa anashindwa kupangilia ratiba yake ni muda gani atafanya mazoezi. Lakini kumbe kuna shughuli ndogo ndogo ambazo unaweza ukazifanya katika ratiba yako ya kila siku ikawa ni miongoni mwa mazoezi. Lakini pia inawezekana kuwa na bustani tu ndogo nyumbani ambayo utakuwa unajishughulisha kila siku asubuhi na jioni katika aidha kupalilia au kumwagilia bustani yako. Hiyo yote ni aina ya mazoezi tunaoshauri kwa wagonjwa wetu. Kitu kingine kikubwa ambacho huwa tunapenda kushauri wagonjwa wetu ni kuhusiana na matumizi ya chumvi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika jamii yetu na kumekuwa na mkanganyiko wa uelewa kwamba mgonjwa wa moyo anatakiwa kutumia chumvi au hatakiwi kutumia chumvi. Tunashauri chumvi endelee kutumika kwa kiasi kidogo, na kutokana na Association ya American Heart inashauri kwamba ni nusu kijiko kidogo cha chai ambayo ni sawasawa na miligramu 1300 kwa siku, kwamba chumvi inaendelea kutumika lakini ni kwa kiasi kidogo sana, na hii chumvi itumike jikoni wakati chakula cha mgonjwa kinaandaliwa. Chumvi ambayo mpaka sasa hivi bado hatushauri kwa matumizi ya mgonjwa ni chumvi mbichi ya kuongezea mezani. Na hii ni kwa sababu kwamba tunapoongeza chumvi mezani, namba moja, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kutumia chumvi nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu chakula kukolea chumvi kikiwa jikoni ni rahisi kuliko kikikolea chumvi kikiwa mezani tayari kimeshaiva. Na pia unaweza ukakuta unatumia chumvi nyingi katika mlo mmoja na hali ya kuwa bado unakuwa na milo mingine inaofuatia. Kwa hiyo kutumia chumvi mezani inakuweka katika hatarishi zaidi ya kula chumvi kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko ukitumia chumvi ambayo tayari imepikwa jikoni na chakula. Jambo lingine kwa wagonjwa ambao wana shida ya moyo ni kuzingatia matumizi ya matunda. Tunashauri sana ulaji wa matunda kwa wagonjwa, na hapa ni bora zaidi akatumia matunda kama matunda kuliko juisi za matunda. Na mgonjwa wa moyo inategemea na hali yake alionayo, lakini mara nyingi wanatumia aina zozote za matunda ambazo zinakuwa ni rahisi katika upatikanaji wa mazingira yake. Jambo lingine ambalo limekuwa changamoto kwa wagonjwa wetu ni kuhusiana na matumizi ya maji kwa mgonjwa mwenye shida ya moyo. Mgonjwa mwenye shida ya moyo anatumia maji kwa kiasi kidogo. Na hii ni kwa sababu basi tukisema magonjwa ya moyo ni kwamba moyo unashindwa kufanya kazi kwa ufanisi kama inavyotakiwa. Wagonjwa wenye aina hii ya shida wanakuwa hatarini zaidi kujaa kwa maji mwilini. Tunajua moyo ndo kifaa ambacho kinasukuma mzunguko wote wa damu na vimiminiko vyote mwilini na kufikia mpaka kwenye figo na kuchujwa kutoka nje kama takataka. Sasa ikiwa huu moyo wenyewe una shida, manake ufanisi na utendaji kazi wake unakuwa ni wa shida zaidi. Kwa hiyo wagonjwa wenye shida ya moyo wanakuwa katika hatari ya kujaa kwa maji mwilini. Ndio maana tunashauri basi tumia maji kwa kiasi kidogo. Lita 1.5 kwa mgonjwa wa moyo inakuwa ni sahihi kwake ikiwa hana shughuli nyingi ambazo zinamfanya atoke jasho na kuhitaji kiasi kingi zaidi. Wagonjwa wa moyo kadri wanavyokuja clinic, Wanakuwa wanaona na madaktari, lakini pia na sisi afisa lishe katika kumsaidia mgonjwa wa moyo huwa tunatoa ushauri na hasa kumpangia vyakula vyake kutokana na hali yake kwa wakati husika, kwa sababu kiwango hichi cha maji kinaweza kikaongezeka zaidi au kikapungua zaidi kutokana na hali aliyokuwa nayo mgonjwa. Kama tunavyojua, baadhi ya wagonjwa wa moyo unakuta amejaa tumbo, miguu imejaa, muda mwingine mpaka mikono. Kwa hiyo akishafikia katika hali ile, tunasema kwamba yuko katika moyo unashindwa zaidi kufanya kazi. Kwa hiyo pia kiwango cha vimiminika ikiwemo na maji tunazidi kukipunguza ili kuendelea kumsaidia mgonjwa. Kwa hiyo swala la maji kwa mgonjwa wa moyo ni kwa kiasi kidogo sana, lakini kadri anavyozidi kuja hospitali anaendelea kupata ushauri wa karibu kutoka kwa afisa lishe na kiwango sahihi ambacho kinaendana na hali yake aliyokuwa nayo kwa muda huo. Jambo kubwa ambalo tunashauri kwa wagonjwa wa moyo ni kuzingatia mlo kamili. Tukisema mlo kamili, tunasema kwamba lazima ajumuishe mboga mboga za majani kama tulivyozungumzia, lazima ajumuishe matunda kwenye mlo wake, lazima ajumuishe mafuta kwa kiasi kidogo sana na ni asili ya mimea. Vyakula vya protini. Hili ni kundi muhimu sana hasa kwa watu wenye shida ya magonjwa ya moyo, kwa sababu tunajua kwamba protini ndio inatumika katika kutengeneza seli mpya. Vyakula vya protini vimegawanyika katika makundi mawili, kuna kundi la nyama lakini pia kuna kundi la protini zinazotokana na mimea. Kwenye upande wa kundi la protini za nyama tunashauri zaidi ulaji wa nyama nyeupe. Tukisema nyama nyeupe tunakutana na samaki, lakini pia na nyama inayotokana na kuku au jamii za ndege. Kundi la pili la nyama ni tunakutana na nyama nyekundu. Na hizi ni nyama zozote ambazo kwa urahisi huwa tunasema ni nyama inayotokana na mnyama mwenye miguu minne. Tunashauri kupunguza matumizi ya aina hii ya nyama kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba nyama nyekundu zina kiasi kikubwa sana cha mafuta ambayo tunayaita ni mafuta mabaya au bad cholesterol. Kwa wagonjwa wetu wa moyo tunashauri ikiwa atatumia kundi la nyama nyekundu basi iwe ni kwa kiasi kidogo sana na iwe ni kwa mara chache. Mara nyingi zaidi apendelee kutumia kundi la nyama nyeupe, huku akizingatia aina ya kuandaa aina hii ya nyama ili kuto kuongeza mafuta mengine mabaya katika nyama yake. Lakini pia kuna kundi ambalo nimelisemea la protini inayotokana na mimea. Huku ndo tunakutana na jamii za kunde kunde kama maharage, njegere, mbaazi, choroko. Aina hii ya protini ya mimea tunashauri sana kwa ulaji wa mgonjwa wetu, kwa sababu kwanza zina kiwango kikubwa cha nyuzi-nyuzi ambazo zinasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, lakini aina hii ya jamii ya protini ya mimea haina kiwango kikubwa cha mafuta mabaya. Kwa hilo kundi la protini pia kuna jamii, tukisema kwenye protini ya wanyama pia kuna mazalia ya hawa wanyama kama vile maziwa na mayai. Pia tunashauri mgonjwa wetu aendelee kutumia, lakini kwa upande wa maziwa basi atumie maziwa ambayo yamepunguzwa mafuta au cream. Vyakula vya wanga kama tunavyojua ndo vyakula vyetu vikuu katika milo yetu ya kila siku. Na tukisema vyakula vya wanga tunakutana na wali, tunakutana na mahindi, tunakutana na miogo, ndizi, magimbi, viazi. Hivi ni kwenye vyakula vyote vinavyopatikana kwenye kundi la wanga, lakini pia na aina zote za nafaka ambazo zinapatikana. Kundi hili la vyakula vya wanga mgonjwa wetu anashauriwa aendelee kutumia. Kwanza vitumike vile ambavyo havijakobolewa, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba matumizi ya vyakula vya wanga ambavyo havijakobolewa vina faida nyingi zaidi katika mwili wa binadamu kuliko kutumia vile ambavyo havijakobolewa. Lakini namba mbili ambacho mgonjwa anatakiwa kuzingatia ni kwamba kiasi anachotumia cha aina hii ya vyakula vya wanga, kwamba vinaendelea kutumika lakini ni kwa kiasi kidogo sana kwenye sahani yake. Tunajua matumizi mengi au matumizi makubwa ya vyakula vya wanga yanahusiana sana na kuongeza uzito wa mtu. Na kama tayari una shida ya moyo, ikiwa bado tunazidi kuongeza uzito wake, manake tunazidi kujiweka katika hatarishi ya magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tunashauri vyakula vya wanga vinaendelea kutumika kwa mgonjwa wa moyo, lakini ni kwa kiasi kidogo kulingana na shughuli zake anazozifanya za kila siku. Atajuaje ni kwa kiasi gani ambacho anatakiwa kutumia kwa siku? Pale ndo umuhimu wa afisa lishe unapokuja kumpangia mgonjwa jinsi gani ale na kwa kiasi gani.
baada ya kuwa ameonana na daktari wake kila anapofika hospitali. Pia katika jamii yetu kuna matumizi makubwa sana ya vyakula vya makopo au vinywaji ambavyo vinakuwa tayari vimeshaandaliwa vikiwa kiwandani. Na hii ni kutokana na maendeleo ya kisayansi na kiteknolojia ambayo yanakuwa yanaendelea, kwamba mtu anaona uvivu au anahisi kwamba atachukua muda mwingi kuandaa chakula mwenyewe akiwa nyumbani au kutengeneza kinywaji chake mwenyewe akiwa nyumbani. Kwa mgonjwa wa moyo, namba moja, tunashauri kuepukana na matumizi yoyote ya vyakula au vinywaji vya kiwandani. Hii ni kwa sababu ya baadhi ya chemicals na tunasema viongezo ambavyo vinakuwa vinaongezwa katika aina hizi za bidhaa. Vitu kama soda, juisi bandia za viwandani, aina yoyote ya vilevi, lakini pia vyakula au tunasema asusa au kwa jina lingine tunasema ni snacks, mfano crisps, chips, cookies au biscuit. Aina hiyo ya vyakula kwa mtu mwenye shida au mwenye maradhi ya moyo huwa hatushauri kutumia. Hivyo basi apendelee kutumia vyakula vya asili zaidi na ambavyo vinaandaliwa katika mazingira yake bila kuongezwa aina yote ya viongezo vya kuvifanya vikae kwa muda mrefu zaidi. Na nini afanye? Badala ya kutumia aina hizi ya vyakula ambavyo ni vya viwandani, bora zaidi atumie ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yake. Kwa hiyo mfano kwenye snacks au asusa, anaweza akatumia matunda, sawa, eh? Lakini pia anaweza akatumia vitu kama mboga mboga za majani au akatumia karanga na jamii zingine zinazofanana na karanga kama korosho. Aina hii ya vyakula ambavyo ni vya asili ni bora zaidi kwa matumizi ya mgonjwa wa moyo. Pia vinywaji ambavyo ni vya viwandani vinakuwa na sukari kwa kiasi kikubwa sana, na matumizi ya aina hii kwa mgonjwa wa moyo yanamweka katika vihatarishi vya shida zingine au vya matatizo mengine ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hivyo basi kama anapendelea kutumia juisi, iwe ni juisi ya kutengeneza ya matunda nyumbani. Lakini kwa wakati huo huo tafiti zinaonyesha kwamba tukila matunda kama matunda inakuwa na faida nyingi zaidi kuliko kutumia juisi za matunda. Kwa hiyo tunashauri bora zaidi yakatumika matunda kama matunda kwa mgonjwa wetu mwenye shida za moyo. Wito wetu katika jamii, tunasema jamii ndo watu wa karibu ambao wanamzunguka huyu mgonjwa wetu ambaye tayari ana shida za moyo. Cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kuwa na ukaribu zaidi kwa mgonjwa wetu. Lakini namba mbili ni kumsaidia katika kutimiza ulaji wake sahihi. Kama tunavyojua kwamba mgonjwa wa moyo tunashauri aendelee kutumia mlo kamili au tunasema mlo uliokamilika, kwamba sahani yake lazima iwe na kiasi kingi cha mboga mboga za majani, lakini pia pawepo na kundi lolote la chakula cha wanga. Wakati huo huo pawepo na kundi la chakula cha protini na tunda pembeni. Aina hii ya vyakula ndivyo ambavyo vitaendelea kujenga mwili wa mgonjwa na kuendelea kuimarisha kinga ya mwili wake. Jamii ina nafasi kubwa sana katika kuwapa msaada zaidi wa karibu wagonjwa wetu na hata hivyo kufanya matibabu yao kuwa ya mepesi zaidi. Pia familia au watu wa karibu wa mgonjwa ni vizuri zaidi wakawa na elimu sahihi juu ya magonjwa ya moyo na ulishe kwa wagonjwa hawa, kwa sababu ikiwa tuna taarifa ambazo si sahihi, aidha zinaweza zikachelewesha matibabu ya mgonjwa au akawa kwenye matibabu lakini yale maendeleo ambayo tulikuwa tunatarajia kuyaona katika muda husika yakawa yanachelewa na mwishowe kupelekea kumpoteza mgonjwa wetu. Kuna umuhimu sana wa kuonana na afisa lishe au wataalamu wa lishe katika vituo vyetu vya afya wanapohudhuria wagonjwa wa moyo, kwa sababu taarifa hizi ni muhimu kwa kila mgonjwa na kwa kila ndugu anayeishi na mgonjwa kuzipata kwa usahihi.